Jojo, mapenzi yangu eh?
Wewe hebu jishushe. Jishushe bwana. Jishushe. Wewe. Naona unajisaulisha sana. Mimi kumbuka sina mapenzi na wewe na sijawahi kukupenda. Kwa hiyo swala la kuwa eti unakaa unawaza kwamba itakuja kuwa mke wako, sahau.
Batuli bwana. Sasa pale umeongea vizuri kabisa pale kwamba oh baby msema ndio mume wangu, umetambulisha vizuri kajua Yasu ushaanza kumuolewa mchizi.
Nimeongea vile ni kumzuga tu meneja ili asijue chochote. Nakumbuka kuwa leo ni siku yetu ya mwisho, kila kitu naomba kiishie hapa.
Ah, sio mbaya kama tukiendelea pia kuna ubaya gani bwana?
Wazimu nini?
Tupike basi maharage kwanza, tupike maharage.
Pika mwenyewe.
Star una malingo mtoto eh.
Mpumbavu ni nitoka hapa.
Superstar umeingia kwa bachelor.
Esma.
Abe.
Ah, kumbe uko hapa rafiki yangu.
Nipo huku hapa.
Nimezunguka kote nasikia sauti za mbwa tu.
Hamna, nipo huku napunga punga upepo.
Ah!
Karibu.
Esma.
Abe.
Batuli ni mtu wa ajabu wa ajabu wa ajabu.
Batuli tena.
Na hapo ndipo nilipoamini kweli ng'ombe wa maskini azai.
Lakini meneja, mimi si nilikwambia kama Batuli anasumbuliwa na swala lake la picha.
Swala lake la picha ni kitu cha kawaida kwangu. Swala lake la picha ni kitu kidogo sana. Ile swala la picha mimi ningelizima tu dakika mbili. Tatizo linakuwaje? Yule Batuli sio bure. Itakuwa yule jamaa aliokuwa naye pale atakuwa amemloga. Kwa sababu yule jamaa ukimwangalia sura yake, sura ile kwa na Batuli, mtu sura bila binadamu toleo la 12 ile kabisa lile.
Lakini hayo yote umeyataka wewe. Mimi nilishakwambia meneja, Batuli sio msanii.
Esma, tatizo sio hivyo.
Kwani ukuona wasanii wengine?
Batuli anajua kabisa ule mkataba kama tutauvunja, lazima tulipe milioni 600. Tatizo mikataba mimi nishasaini naye. Tusingeenda jela sisi. Pesa iko hapa, pesa hii hapa.
Sasa hapo nakusaidia nini mimi?
Mimi nakwambiaje? Batuli kaniua. Pesa nje nje, mimi niko na malengo kibao ya kutoka Uswahilini. Kwa hela ile ile ya Batuli. Yaani Batuli kaniumiza akili yangu. Yaani kanichanganya Batuli. Batuli amenikosesha hela Batuli. Batuli amenikosesha pesa. Nilikuwa na play mashamba. Majengo.
Hao wote uliyataka mwenyewe. Sopa.
Naam.
Samani kama utojali.
Ina maana uliniita hapa kwa ajili ya hili au?
Ya ndio maana nikakwambia samani.
Aha. Ndio nakusikia.
Ah, sijui naweza ngaongea na wewe.
Ya, ongea, hamna shida, ongea tu.
Sopa.
Naam.
Kiukweli mimi ni msichana ambaye nimebahatika kuwa na mali nyingi sana. Lakini kwenye mali hizo kuna kitu kimoja nimekosa.
Ndio.
Na mtu ambaye namtafuta nadhani nimempata. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda na ninahitaji kuwa na wewe.
Sawa. Asante sana Asma. Lakini wewe unajua kimahusiano kwa mimi niko na Batuli, si ndio?
Najua ndio maana nikakufuata nikakwambia.
Sasa mimi nadhani ingependeza ukawa shemeji yangu.
Ila usichokijua, Batuli maisha anayoishi mimi ndo namsaidia. Sijui kodi, sijui masuala ya wapi, sijui wapi. Ananitafuta namsaidia mimi. Ndio maana nikaona mimi kwa kuwa na mimi namsaidia, kwa nini na mimi sikufuata ukanisaidia?
Asma, mimi nadhani kwanza nashukuru kwa kila kitu, lakini pia sikudhani kama nakuja kukutana na kitu kama hicho ambacho umenisurprise. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba asante, nipe muda kidogo nitafakari haya maneno, alafu nitakujibu tu.
Basi sawa, naomba ulifanyie kazi swala langu.
Hamna shida Asma. Asante.
Meneja, mbona sielewi?
Uelewi nini Batuli?
Meneja, hivi ninavyokuambia nimetoka benki, lakini cha kushangaza kwenye akaunti yangu hamna kitu.
Batuli, Waswahili wanakuambia chezea mshahara, usichezee kazi. Na wewe kilichokifanya umechezea vyote kwa pamoja. Umechezea kazi na ukachezea mshahara. Hivi ninavyokuambia kuna msanii ameshapatikana. Na ile pesa yote imeingizwa kwenye akaunti yao. Kwa hiyo sasa hivi hamna kazi tena na wewe.
Kwa hiyo meneja, kwa hiyo na kazi pia nayo umeamua mnitoe.
Batuli, nadhani nilikwambia mara ya kwanza. Wewe uliona mapenzi bora, Kuliko kazi. Sasa inakuwaje hapa?
Lakini meneja, kwani mimi nilikataa kufanya kazi? Eh? Na haya yote yametokea si kwa sababu tu ya yule mtu.
Nisikilize Batuli. Kuna vitu hivi viwili, hiyo kwa kutembea au kwa kutambaa, vyote vinaashiria mwendo. Never ever.
Sawa meneja, nashukuru.
Nenda nayo hiyo kupunguzia stress. Wenda.
Sopa mpenzi wangu.
Naam Asma.
Kiukweli leo umenifurahisha sana mapenzi yako. Sijajua mimi.
Ah, sio mbaya Asma, uko vizuri sana. Ah, nikwambie kitu.
Naam.
Yaani uno lako ni kama uno la paka mwenye mawazo. Hatari.
Usijali, nitakupa zaidi ya hapo.
Ah, nashukuru.
Lakini mpenzi wangu, kuna kitu nahitaji kukwambia.
Naam.
Najua kama umelala na Batuli.
Ah.
Lakini kiukweli mimi sipendi kushia mapenzi yangu. Kwa hiyo nakuomba sana. Yaani mimi na wewe. Na isitoshe kwa sasa sihitaji ukae hapa tena. Nahitaji mimi na wewe tuondoke, ukaishi kwangu.
Ah, ni sawa, lakini mimi Batuli ilikuwa ni biashara tu. Nilifanya naye vile, nikampa picha zake, akawa imeisha. Kwa hiyo sina malengo nayo yoyote, na hiyo kwake mimi na yeye ndo tushamalizana.
Nenda chooni.
Okay. Batuli.
Mbona unashtuka?
Asoma futa nini hapa?
Nimefuata nini?
Yeah.
Kuna habari tu nimekuja kukuletea.
Batuli, sikia. Mimi na wewe tulishamalizana. Nimefanya jambo langu, nimekufuta picha zako, mimi na wewe it's over. Unataka nini tena kwangu?
Nina mimba yako.
Unasemaje wewe?
Nina mimba yako. Batuli, wewe umefuata nini?
Ulikuzaa unafuata nini?
Eh?
Allah! Allah! Allah!